So ladies and gentlemen, nataka tumsikilize huyu jamaa alichokisema leo.
Nchi ya Kenya imeheshimika zaidi. Kule nchi ya Kenya imeheshimika zaidi. Na ukitaja ya kwamba unatoka Kenya na useme ya kwamba unawakilisha Mheshimiwa Rais William Ruto, kila mtu anakimbia kutaka kusalimia wewe, kwa sababu nchi ya Kenya iko katika mstari ya mbele.
Joke.
Lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais Ruto kwa kuweka Kenya katika kiwango ya juu. Na sisi tuna hakika ya kwamba uchumi ukiendelea kukua, nchi itakuwa sawa na wananchi wote wataungana ili tufanye mambo ya kujenga nchi tukiwa kitu kimoja.
Si maajabu ya Musa ni nini? Aya, si maajabu ya Musa ni nini? Hey. I was so shocked yesterday after listening to this guy.
Hiyo ndio jambo la muhimu. Kwa sababu siku hizi mimi siongei siasa, mtaniruhusu nikomee hapo.
Huyu ni jamaa ambaye alikuwa kwenye mrengo wa Raila Amolo Odinga ambao alikuwa kama opposition. Na hivyo basi baada ya kwamba ile serikali ambayo tunaita broad government ambayo ilikuja iliyojumuisha watu wa upinzani pamoja na wale tayari ambao wako ndani ya serikali, walikuwa baadhi ya mmoja ambaye pia alichukuliwa kutoka kwenye upinzani ili kuingizwa ndani ya serikali.
Na nitatoa ahadi ya kwamba nitazidi kurudi huko. Mnanipokea?
Na hivyo basi alipoingizwa ndani ya serikali, let's be open, tuseme ya kwamba amekuwa mnafiki, kwa sababu hawa ni wale ambao tuseme ni viongozi ambao ni wanafiki, yani ni viongozi ambao endapo watakuwa ndani ya serikali basi wataongea mazuri peke yake kuhusu serikali, lakini hata jambo lolote baya litakalotendeka ndani ya serikali kamwe kabisa hatawaiongea. Lakini endapo atakuwa nje, hata kukatokea mazuri pale ndani ya serikali, hata kukatokea jambo ambalo ni jema ndani ya serikali, bado ataendelea kupinga na kusema kwamba lile jambo sio zuri, hata kama ni zuri vipi. Na endapo kutatokea jambo baya kwenye ile serikali, ndio atakuwa mwamba moja kabisa, atakuwa nambari uno kabisa yeye kufanya nini, ku criticize ile ile jambo. Lakini sasa endapo atatoka kule kwenye opposition, kule ambako alikuwa hayuko kwenye serikali awali, aingie ndani ya serikali in any way that either ataingia kwa mlango wa mbele ama mlango wa nyuma, yoyote ile, ataanza kusifia, yani ataanza kusifia rais, ataanza kusifia ile serikali, ataacha kujua, yani hatataka kujua wananchi wanaishi vipi, hata kama yeye ana represent sehemu fulani ambayo ile sehemu inamtegemea yeye kama yeye kwa sababu ya uongozi fulani ambao alikuwa anapata, kamwe kabisa yani hakuta kutoka mdomo hata wake mmoja wa kujaribu kutetea wananchi wake. Jana nilishangaa sana niliposikia information na kile kitu ambacho nilikiona kilifanyika kule Embu. Yani unapata yule Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ndio alikuwa ni rais wa hapo awali wa nne, ndio watu walikuwa wanamsifia sana, ama watu ndio walikuwa wanamtamani sana hata kusikia sauti yake kuliko yule ambaye ni rais wa sasa, wakati wanasema kwamba ule ndio sehemu ama ile ndio area ambayo huyo rais ambaye yuko sasa kwenye uongozi William Samoei Ruto alipigiwa kura nyingi. Nataka nikuwekee hii video nikuone ile wakati ama ule wakati ambapo Uhuru alikuwa anataka kuongea vile watu walimshangilia, alafu ule wakati Ruto alipokuwa yataka kuongea vile ambavyo watu walimshangilia.
Asante sana,
Kuna tofauti kubwa sana, naomba usikize ama naomba uangalie.
asante sana,
Huyu ni raia, huyu ni Uhuru. Sasa let's listen to Uhuru venye alishangiliwa.
asante sana, asante sana.
You can see, okay, huyu ni Uhuru. Okay, let's go to the Excellency Zakayo William Samoei Ruto. Hebu tuone venye alishangiliwa naye pia.
Asanteni sana, tafadhali tuketi chini.
No one bothered any. Hakuna mtu alibo, no one bothered. Ni vile tu yani watu walikuwa instructed ya kwamba wasimame, lakini laiti watu wasingekuwa instructed wasimame ya kwamba rais mteule William Samoei Ruto yaingia ama rais mwanajeshi sijui jeshi mkuu wa mwanajeshi sijui na nini, kwa hivyo tunaomba msimame kwa sababu ya heshima, basi sidhani kama watu wangesimama, kwa sababu anajulikana kwamba ni mtu ambaye ni mnyama, ni mtu ambaye amefanyia wananchi vituko na vitu vya maajabu maajabu. Wajua, sometime if you talk about this thing utapata mtu anakuambia kwamba lakini unga umeshuka, lakini sijui nini na nini imeshuka kwa sababu wao walikuja wakapata serikali ni mbovu, walikuja wakapata hivi hivi na but where are we heading? Like serious, tuongeeni tu ukweli, tuongeleeni tu ile reality, the things how are. Laiti ingekuwa kweli maisha sahihi yameboreka, yamekuwa mazuri kuliko kule ambako tumetoka, nadhani watu wangekuwa wanamchukia Uhuru sana, wangekuwa wanasema ile kwamba Ruto ametufanya maisha yetu amekuwa mazuri bora zaidi kuliko yale ambako ametoka. Lakini sasa ukiona mtu yoyote yule ambaye yasifia maisha ya Kenya ni mazuri, kuna watu wawili. Mtu yoyote Ambaye sahihi ambao tunaongea unamwona anasifia na kuambia kwamba Kenya maisha ni mazuri, Kenya maisha yameendelea, ujue ni mtu ambaye yuko kazini anapokea mshahara, either yuko ndani ya Kenya ama yuko nje ya Kenya, ambaye each and every month, end month anapokea salary, na ni salary let's say ya 50,000, 40,000 and above. Huyo ndo atakwambia kwamba maisha Kenya ni mazuri, na awe hana familia kubwa, that is one, na awe hajakodisha, awe anaishi kwake, huyo ndo atakwambia maisha ni mazuri. That is one. Second, mtu yote ambaye anafanya kazi ndani ya serikali, ambaye anafanya kazi ndani ya serikali ama ambaye anafanya kazi na serikali kabisa, hata kwambia maisha mabaya, atakwambia maisha ni mazuri, na mtashindana pale, mtabishana mpaka atakupa mifano. Atakwambia unga ulikuwa unauzwa 200, sasa ni 120. Of course yes, it's true, 120, lakini kuna vitu ambavyo mwananchi yavihitaji ama kuna vitu ambavyo mwananchi yataka aone ili vile vitu vimsaidie kila kitu. Sasa endapo unga utashuka bei alafu mboga ipande juu, what does it mean? Eh? Ama yani mnashukisha product moja inashuka chini, unga unashuka chini, mafuta ya petroli inapanda juu, transport inapanda, mafuta ya petroli inashuka. Ni mchezo gani unaendelea? I don't know. Sijui kama nyinyi watu mshaona venye mimi naona, kwa sababu I'm very much 100% light William Samoei Ruto angekuwa anafanya vitu ambavyo vinaonekana ambao ni vitu vya ukweli, ama zile ahadi ambazo akizipeana yazitimiza, na zile pesa ambazo yazitamka mwenyewe kwamba atazika kwenye certain project, laiti ingekuwa ni kweli yazifanya hivyo hivyo, wallahi Kenya tungekuwa tuko mbele mbele. Wallahi Kenya tungekuwa tuko mbele sana, tungekuwa mbele sana. Imagine zile billion na trillions na zile millions ambazo yazipromise each and every meeting ambayo ataenda, angekuwa yatimiza kweli, aseme nitakuja niteka bilioni fulani hapa, nitakuja niteka milioni fulani, angekuwa yafanya kweli, sasa tungekuwa mbele mbele, tungekuwa mbele wa Kenya sana tena, tusingekuwa tunalalamika na makazi na kwamba sijui watu milioni 1 kutoka Kenya youths hawana jobs, kwa hivyo wanafaa wachukuliwe wapelekwe Arabuni, sijui wapelekwe nje, nchi za nje ili wakatafutwe kazi huko. Tusingekuwa in that way, tungekuwa tofauti kabisa. Basi sasa angalia vile watu wanauliwa Kenya, tena wanawake sasa ndio wamezidi kuuliwa sasa, wanawake wanauliwa, kupata chakula yenyewe ni balaa, stima ndo hiyo yaenda, waliotegemea usafiri nao pia ndo hivyo, pesa agency. I remember the other time when Uhuru Muigai Kenyatta alipokuwa kwenye uongozi, pesa agent fee ambayo ulikuwa unalipa that time, I think it was 150, 120 hapo. 150 ilipanda juzi juzi, but that time it was 120 ikizidi sana. Some of us tulisafiri hata na 60 70,000 those days wakati wa Uhuru Kenyatta. But sasa hii hata kama ni kazi ya nyumba, wale ambao wanafanya kazi za nyumba waulizeni, wale ambao wanataka kusafiri nje kwa sababu ya kazi ndani ya nyumba, utambua mtu ulipe 100. It's true. These are things ama these were things which were not there before. Lakini sisi tunachukulia rahisi kwa sababu unga wa sima umepunguzwa bei. Unajua, this man called William Samoei Ruto anacheza na akili zetu. Ni mtu ambaye ni mzuri sana kusoma akili ya Mkenya na kujua wazi kabisa huyu Mkenya nikimfanya hivi na hivi atatuliza ball. The guy is smart. Jamani, jamani mzuri. Kudanganya, mdomo, ulimi, kuongea. Mimi na wewe tunaweza tukamtukana William Samoei Ruto, lakini tukija tukamweka kwa interview hapa na sisi tukayapa yale maneno ambayo atatamka na vile zile ahadi ambazo atatupea, tunaweza toka pale tukamshikia, tukamsalimia, tukamwambia, "Hey, you are the best president in the world." Lakini mwacha akaketi peke yake apange mipango yake akiwa na Rachel. Hey, tutaona vitu ambavyo hatujaona. He's the same guy ambaye ataenda kwa mkutano leo na atasema kwamba abduction ama abduction yoyote ambayo itafanyika Kenya, utekwaji nyara wote ambao utafanyika Kenya sasa hii, mimi ndo nitasimama na nitahakikisha hakuna kutekwa nyara kwa mtu yoyote ndani ya Kenya, na endapo kuna mtu ametekwa nyara, tafadhali hiyo kesi nileteni mimi, nitaishughulikia mwenyewe. Ashasema hivyo, baada ya wiki moja tayari unasikia kuna mtu anatekwa nyara, fulani anatekwa nyara. Labda tusikie Uhuru basi, Raila, Ruto apaze sauti. Yeye si ndo amiri jeshi mkuu, amiri wa majeshi ya Kenya. Inamaanisha nini? Yeye ndo ana kauli ya mwisho ya kusema. Yeye kwake ni kuongea tu, yeye kwake ni simu moja. Kuna mtu amekuwa abducted ama kuna mtu ametekwa nyara sehemu fulani, mwachilieni. Kuna mtu ametekwa nyara sehemu fulani, anakosa gani? Kwa nini hamkumpeleka mahakamani? Mpelekeni mahakamani, sheria ifuate mkondo wake. Kama ana makosa apelekwe gerezani. That's how it's supposed to be.
Lakini mtu anatekwa nyara, kesho kesho kutwa nasikia amekufa. Ni kosa gani kubwa lilolifanya ambayo huyu ambaye tunamuita Zakayo William Samoei Ruto ambayo hajalifanya na mpaka sasa hivi endelea kuishi? There are some cases ambazo huyu jamaa amezifanya mpaka akapelekwa Hague kiasi kwamba alikuwa ataka kunyongwa just because of the mercy from God. Mimi nitasema hivyo, hata sema lawyers, that's mercy from God, ndo akasaidika mpaka sasa amekuwa rais. Basi geuka. We understand very well that maisha ya Kenya hayatageuzwa na William Samoei Ruto, wala hakuna kiongozi ambaye atakuja Kenya atakuja atageuza maisha ya Kenya ambayo yapo sasa hivi tunavyoongea, kwa sababu we are much know that the whole world, nitasema hivyo, ni dunia nzima maisha yamechange, lakini kuna zile product ama kuna vile vitu ambavyo wewe kama kiongozi unafaa ujibebe na ile economy ama ujibebe na vile ambavyo ground inasema. Lakini kama unataka kwenda tofauti na vile ambavyo ground unasema, in a way that utataka kuwadanganya ili uzidi kujitajirisha wewe, wale waendelee kuwa maskini, I don't think if it's going to help at all kabisa. So guys, it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.